Ni mambo kuhusu shule yetu ya msingi ya Nyang'ori Primary ambayo tumekuwa na matatizo na miundo msingi imekuwa katika hali mbaya, madarasa yana mashimo kwenye sakafu, alafu ofisi ya mwalimu mkuu iko katika hali mbaya, na hiyo hali imekuwa hivyo kwa muda mrefu. Kuna darasa kama tatu paa ilibomolewa na mvua, upepo wa mvua, ambayo imekaa pia hivyo kwa muda mrefu na haijawahi shughulikiwa.
Kuna watoto wengine ambao wako exposed na ng'ombe, so hiyo especially watoto wachanga wenye ambao wako shule ya chekechea, so zinapokimbia unaweza pata zinagonga mtoto na zinamwathiri kwa njia moja ama nyingine, so it's a risk to the child, a learner, ikimgonga atawajibika kwa njia moja ama nyingine. That's why tunataka kwamba asifunge ng'ombe shuleni.
It is really affecting wanafunzi kwa sababu wanafunzi hawako kwa environment nzuri ya kusomea, ndio manake hata performance ya shule haiko sawa vile.
Mimi ndio mwakilishi wa CDF Gamalenga Sublocation na niko na haya ya kusema ya kwamba in Gamalenga Sublocation tuko na primary schools public mbili ambayo ni Nyang'ori Primary School na Gamalenga Primary School. So in Gamalenga Sublocation kuna shule ambayo iko kwa njia ambayo ni mbaya sana. Ukiangalia mijengo zile ambazo ziko kule zilijengwa na wamishonari, na wamishonari walitoka mahali hapa kitambo sana, na hizo mijengo ndio bado ziko sehemu yetu ya Nyang'ori 100 years bado hazijarekebishwa. Ukiangalia kule nyuma kuna madarasa manne ambayo ni milango minne imejengwa na CDF. Ilijengwa kwa kipindi cha kwanza cha Mheshimiwa Jimosi na haijawahi fanyiwa marekebisho. So mimi kama mwakilishi wa CDF ambaye ni mfanyakazi wake, tumekuwa tukimsihi, tumemuomba, so tumezungumzia hiyo maneno yote na mheshimiwa ametuhakikishia punde tu wanafunzi wanapofunga shule, hizi mijengo zote zinabomolewa, hii shule inaanza kurekebishwa ionekane kama shule zingine.